Na kwingineko kwamba serikali ya Kenya imeahidi kuhifadhi misitu na vyanzo vya maji kama mchango wake wa kuimarisha mto Nile. Naibu Rais Daktari William Ruto alisema kwamba huo ndio mwanzo wa kukuza Afrika kiuchumi kwa kuchangia kutunza rasilimali.
Mto Nile ni rasilimali kubwa barani Afrika. Nchi 10 ambazo hutumia maji Nile ni wanachama wa muungano wa kutunza mazingira ya mto huo. Nchi hizi ni pamoja na Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, DRC, Sudan, Uhabeshi, Eritrea na Sudan Kusini. Na licha ya manufaa ya mto huu, baadhi ya mataifa hayawajibiki.
Some of our countries owe NBI hundreds of thousands, if not millions, of dollars in the form of country contribution arrears.
Na katika mkutano huu wa baraza la mawaziri wa maji kutoka nchi wanachama, Naibu Rais Daktari William Ruto aliwapa usia wa jinsi ya kutumia utajiri wa mto Nile.
We must not create winners or losers. We must be all winners, and it is possible.
We will want to turn it from a source of sometimes challenges to an opportunity.
Shared vision of sustainable development through the equitable use and benefit sharing. And we're encouraged to have seen the progress here in recent weeks.
NBI is assisting member states to jointly analyze the different scenarios and explore options for addressing the impending imbalances between water demand and water availability.
Marais wa nchi wanachama wa Nile Basin mwakani ili kuendelea kubuni mikakati na kutekeleza ripoti za utafiti wa kuboresha mazingira ya mto Nile.
I am the Nile.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi.